Wakati unarusha ule mpira, hata mita 1 sijui kama ilifika baina ya wachezaji wa Singida na Simba. Kaachia tena ule mpira, kitu ambacho ni kosa. Karudia tena mara ya pili. Makosa haya haya amekuwa anarudia mechi ya Singida na Simba katika ngao ya jamii kule Tanga, mechi ya nusu fainali, moja kati ya mechi ambayo pia ililalamikiwa, ilikuwa na makosa mengi, yeye ndo alikuwa katikati. Lipi tamko ambalo lilitoka?
Unajua sasa hivi itakuwa kama vile kuchezesha mechi za Singida ni dhambi. Hamna mechi ya Singida inaisha bila malalamiko currently. Na mostly itakuwa ni dhidi ya mechi hizi kubwa. Singida hawasemi kama wao walibebwa kutoa penalty mechi na Mtibwa na wameshinda 1-0. A very clear penalty. Kwa hiyo nadhani sasa Singida inaacha kucheza mpira, inaanza kuwa timu ya malalamiko.
Sasa unahalalisha kosa kwa kosa, Jojobu.
No, nisikilize. Hapana, sisemi, nisikilize vizuri.
Sisi
Sihalalishi kosa kwa kosa. Sihalalishi kosa kwa kosa. Lakini hoja yangu ni kwamba haya maamuzi au makosa ya waamuzi yako kwenye michezo mingi sana rather than Singida peke yake. Hiyo ndo hoja yangu. Hiyo ndo hoja yangu, nieleweke. Makosa ya waamuzi yako kwenye michezo mingi sana, sio Singida peke yake.